Naam, karibu jambo na mtazamaji wa Supa TV, ikiwa ni siku nyingine baada ya kuandika historia na bado historia ipo kwa sababu ya kuandikwa. Leo karatasi nyingi zinaandika historia za Young Africans jana kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ataenda kukutana na nani? Anaenda kukutana na USM Alger. Wananchi wanasema kabisa pale ni peupe, kombe lazima lipatikane. Na sisi kama Supa TV leo pia tumekuja kuchukua maoni ya wadau mawili matatu kuhusiana na ushindi wa jana. Wao mpaka hivi leo ni namna gani ambavyo wanaishi. Bwana ndugu yangu, kwanza tungependa kukufahamu kwa majina, unakufahamu kwa majina gani?
Bwana anaitwa Nasibu Hassani, ukipenda mzee wa Yanga.
Mbona mzee wa Yanga afu bado kijana wala?
Ndio. Lazima tujipe ukubwa kwa mambo tunayofanya.
Ndio.
Ndio.
Bwana, kwanza unauzungumziaje ushindi wa jana, ama pengine kwenye karatasi zako za kalenda kipi ambacho umeenda kukiandika kwenye historia yako?
Bwana, historia niliyoandika ni kubwa sana hapa kwenye, nina furaha kubwa sana. Yaani ninavyokuambia sijakula yani mpaka hivi sasa. Kwa furaha nilionayo yani.
Toka jana.
Toka jana yani kwa furaha nilionayo sijakula yani ninavyokuambia. Na sijisikii njaa yoyote kwa furaha nilionayo.
Paka.
Kwa ushindi wa jana nilopata.
Unawaambiaje wale watu ambao hawaamini hichi ambacho kinatokea, kazi yao ni kusema tu kwamba hiyo ishatokea kwetu sisi mara nyingi bwana?
Ndugu zetu wanajua tulichokifanya na ni kikubwa na ni kizuri, japokuwa anasema tumekutana na wagonjwa, timu wadogo yani timu ndogo, umeona? Ingawa wao hawapo kwenye mashindano yoyote mpaka hivi sasa. Ndio.
Bwana, pengine vipi unauzungumziaje? Mnaenda kukutana na USM Alger, wengi wanasema kwamba pale tunapita tu. Wewe unaionaje kwanza finali hiyo?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa vile tumejipanga kuchukua makombe yote, game tutamaliza hapa hapa nyumbani na kombe tutachukua.
Timu bado haijarudi. Umefanya maandalizi gani kwenda kuipokea airport?
Timu yangu nimefanya maandalizi ya kutosha na mpaka hivi sasa nipo tayari. Muda utakapofika nitaelekea airport. Ndio.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kwa hizi furaha ambazo wanazipata hivi sasa?
Tuendelee kufurahia. Umeona? Tuendelee kufurahia na bado tutafurahia zaidi yani.
Wengine wasubiri miaka mingapi?
Wengine ndugu zetu bwana upande wa pili wasubiri miaka 6 ijayo. 6 ijayo.
Wewe bwana, sio mingi sana hiyo.
Kwa mambo tunayofanya sasa hivi ni kidogo sana, sitawasubiri.
Lakini wao wanafanya jitihada zote msimu ujao wawafunge nyie, na mtakuwa tayari kufungwa tena?
Wao ushindi wao makombe yao itakuwa ni kutufunga sisi. Umeona? Sio kuchukua kombe.
Na utakubali kufungwa?
Watatufunga sawa, tutawaachia, lakini si makombe tutachukua.
Unawaambia nini watazamaji wa Supa TV?
Nawaambia tuendelee kufurahia burudani tunaopewa na timu yetu Yanga. Umeona? Mpaka tutakapofika hatima yetu ya kuchukua kombe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni mshabiki wa Young Africans, umemsikia kile ambacho amekizungumza kuelekea kitu ambacho yeye anacho kwenye mioyo yake. Mimi nikwambie tu, ikiwa ni Jumatatu ambayo pengine kuna sehemu nchi imetulia, historia ambayo bado kwenye makaratasi ya watu wanayaandika, na sisi kama Supa TV tayari tumesogea mtaani kusikia maoni mawili matatu ya mashabiki, wakati timu bado ipo inajiandaa kuja kutua hapa Tanzania. Mashabiki wao wanaisubiria kwa hamu sana Young Africans iweze kufika, watu wataamkia pale airport kuhakikisha kwamba wanaenda kuipokea timu, wanaenda kuwapongeza kwa hichi ambacho umekifanya. Mtazamaji wa Supa TV, hii ni Supa TV, tumekusogezea anga yako, na hapa tulikuwa tunazungumza mawili matatu na mashabiki wa Young Africans. Ulikuwa nami yule maarufu Super Sub Striker. Subscribe Supa TV, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa.